Kwa sababu yani mambo kama hayo hayawezi kaniumiza kwa sababu nilipitia makubwa. Sio sahihi kwa sababu ni baba wa familia na watoto.
Okay.
Kufanya mambo kama yale vile sio vizuri. Lakini kwa sababu ni star ya ndio maana anajikuta kufanya mambo kama yale. Hakuna atakachokifanya ambacho hakijafanyiwaga bwana. Kama ni kuzaa tushazaa.
Ni kufanya wafanye.
Wafanye tu watakavyojua. Yani wafanye yani ili mradi wafurahishe nyoyo zao.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, mambo ni vipi? Natumai kwamba uko vizuri kabisa. Mimi niko poa hapa nilipo, na kama unavyoweza kuona pembeni yangu, aidha kulia kwangu niko na Bimdashi Adija. Nikisema Adija moja kwa moja unaelewa nini ambacho kiko chini ya carpet. Nimeona sio mbaya nimtembelee kwa sababu imekuwa siku nyingi hatujatembeleana sisi kama ndugu wana familia, hatujapiga stories za karibu. Leo nimeona nimsogeze mbele ya kamera za Moz Public TV kwa ajili ya kuweza kukiwasha tuweze kupiga zetu story.
Ila nileta mtoto wangu.
Mimi ni Fadhili K Max Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Ukiniita mtu na nusu haujakosea, ukiniita Mr Haujui unakuwa hujakosea.
Leo nileta mtoto.
Nyuma ya kamera amesimama Boaz. Mambo kama kawaida, Unyamwezi.
Poa. Niko poa. Namshukuru Mungu.
Naona mambo yanaendelea kuwa fresh.
Mungu anasaidia. Kawaida.
Okay, so far tumekuona kwenye video ya Dogo Zuu, niko naye, na so kwenye video pia kuna picha zimepostiwa mkiwa mmepangwa kwa namba 1 2 3 4 5. Ile idea ya kuwapanga vile ilikuwa ni ya director au ilikuwa ni ya Nyagomani mwenyewe?
Nilikuwa na Nyagomeni.
Ndio aliwapanga. Na kusudi la kuwapanga vile ilikuwa ni?
Sijui.
Uoni kama ndo alikuwa anamaanisha kwamba huyu hapa kwamba ndo anakuja kuwaoa wote? Uoni kwamba alikuwa na maana hiyo?
Sijui ya kwake moyoni. Sisi tulikuwa tu pale tu. Tunaambiwa hichi tunafanya.
Okay. Mbona kama una vibe, nimekufuata kwenu, nimekuja tupige story rafiki yangu.
Nipo sawa mbona au nataka nianze kucheza?
Oya, tunaendelea. So far kuna Nyagomani yuko Burundi na yupo kule anakaribia siku 4 aidha 5. Sijajua ameenda kikazi, sijajua ameenda kivipi, lakini cha kushangaza tumemwona yuko na Dogo Zuu na wanapost picha mbalimbali ukiwa kwenye boxer. Dogo Zuu yupo kwenye boxer, kwenye nguo za kuogea wakiwa wawili, wakati kile kitu tunajua kabisa mke na mme ndo wanatakiwa kufanya katika yale mazingira waliopo. Ukiwa wewe kama mzazi mwenza wa Nyagomani, una lipi la kuongea kuhusiana na hili swala? Je, ni sahihi Nyagomani kukaa na Dogo Zuu anaoga sehemu moja kama vile, alafu kwenye boxer?
Sio sahihi kwa sababu ni baba wa familia na watoto.
Okay.
Kufanya mambo kama yale vile sio vizuri. Lakini kwa sababu ni star ya ndio maana anajikuta kufanya mambo kama yale.
Lakini pia yuko na Dogo Zuu. Dogo Zuu nyewe ni bi mdogo wenu ama vipi? Unajua hichi kitu bado hakijakaga sawa kwenye masikio ya watu eh?
Sijui ya kwake, wanajua mume wake kama ni mume wake kama nani ndio wanajua ya kwao. Yeah.
Lakini mara baada ya kuona zile picha wewe, mara baada ya kuona zile picha, kuona video clip wana enjoy, wanacheza wakiwa kwenye nguo za kuogea, wewe nini ulijisikiaje?
Kawaida tu kwa sababu tushazoea, tunaonaga vingi kuzidi pale.
Sawa, mnaonaga vitu vingi kuzidi pale. Lakini kwenye ule ukaribu ambao walikuwa nao ulikuwa umeonyesha kwamba ana watu vipi hao? Au ndo wanafanya kweli?
Ile kama itakuwa ni kweli iwe tu hivyo hivyo. Ya, kwa sababu sisi mimi kama mimi hivi nafikiria nini mwanangu atapata. Mimi muda wote nakuwa nafikiria mwanangu. Yaani mambo kama yale vile ni ya kwake vile.
Wewe hayakuumizi?
Hamna.
Hayakusumbui kabisa?
Yaani angekuwa hata ni huyu mwanangu ndo angekuwa, kwa sababu ndo furaha ya moyo wangu kifupi. Ya.
Au ina maana wewe Nyagomani kila kitu anachofanya, anafanya nini, haujali? Ina maana wewe unachojali mwanao ahudumiwe.
Yeah. Ahudumiwe, afurahiwe maisha yake. Kwa watu mambo kama na hayo, lakini kuhusiana na baba yake amefanya hichi au amefanya hichi na Dogo Zuu, watajua wenyewe kule.
Lakini miezi kadhaa iliyopita tulikuona kwenye kituo kimoja kwa mnasema kwamba Dogo Zuu anataka kuolewa na Nyagomani, lakini baadaye ilikuja kuonekana kwamba ni kiki walikuwa wanafanya.
Kwa nini Nyagomani asiache kiki na kutangaza kwamba anamuoa Dogo Zuu na akawa mke wake ili waendelee kufanya yale mambo wanayofanya kwa amani?
Sijaelewa vizuri hapo.
Yaani kwa nini Nyagomani asiache kufanya kile anachofanya, amuoe Dogo Zuu ili waache kufanya yale mambo wanayofanya, wafanye kwa uhuru. Ina maana anapomuoa wawe na uhuru.
Oh, mambo kama hayo wanajua wenyewe wawili.
Kwa wanaweza kuamua. Na wewe ambaye ulizalishwa na umeachwa, unajisikia vipi unapomwona Nyagomani alikuwa anaondoka na mtu kama yule, mara ameenda na huyu?
Haiwezi kaniumiza kwa sababu hata Ray kule bi mkubwa yupo pale anavumilia. Sasa mimi kwanza mimi ndo zaniumiza kwa nini?
Wewe si kuna, lakini kuna muda anakuita mnaenda mna nani?
Ndio ushirikiano upo.
Ndio.
Yeah.
Na ishawahi kutokea Nyagomani akakuita tena mkaenda kufanya plani za kuongeza nani chombo kingine? Mna hizo ratiba?
Mimi sina ratiba za kuongeza watoto wengine.
Serious? Okay, ukiwa kama wewe una lipi la kumshauri Nyagomani, unamwangalia kwenye kamera, unamshauri jambo lolote ambalo linaweza likamjenga?
Mimi sina cha kumshauri tu. Namwacha enjoy maisha yake. Maana siku hizi kila mtu anakuwa anafanya kile ambacho kitakufurahisha kwenye moyo wako.
Ndio.
Ya, kama yale maisha ambayo anafanya kule ndio anaona kama yanamfurahisha. Ni poa, ni bora riziki tu kwenye mambo yake. Yeah.
Na haya mambo yanayoendelea ushawashirikisha bi mdogo zako, ukaongea nao ukawaambia kwamba vipi umeona hichi kitu alichofanya bi mkubwa zako yani? Nini?
Wanajua, si wanaona?
Na wewe
Mtu ana kwake moyoni, sijui sasa si nijue kama Ray ana plani gani ambayo amepanga au Shani. Ya, kila mtu ana mambo yake moyoni.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wewe huwezi kuumizwa na kile kitu ambacho anafanya Nyagomani.
Yaani mimi mpaka mimi naanza kuumizwa. Mimi niko kwetu, ndio nitaumizwa na mambo ya kwake kwanza, yani mpaka inisumbua akili sana. Na mimi niko kwetu.
Haulali naye, ufanye nini?
Mambo kama na hayo. Mimi nipo kwetu. Haiwezi kanisumbua sana kivile, unaona. Mambo yake kama hayo.
Ukiwa kama ndugu eza mwanafamilia wa kina Shani na Ray Kimodo, una lipi la kuambia hao ndugu zako wawili?
Nawapenda na nawajali, ninachoomba tu tuwe pamoja kwa sababu ushirikiano wetu sisi ndio furaha ya familia yetu, maana sisi ni wana ndugu. Yeah. Mimi na mtoto, Ray na watoto, Shani na mtoto, wale watoto wetu ndio familia moja. Na upendo wetu sisi ndio utawapa wale watoto wetu furaha. Yeah.
Nyagomani ameamua sasa kumuoa Dogo Zuu. Wewe utalipokea vipi? Utakubali kumpokea kama mwanafamilia au itakuwa vipi?
Takubali kwa sababu mimi
Kama vile vile unavyosema.
bwana kwanza. Yaani ngoja nikwambie, Ray ndio alikuwa mke wake wa kwanza.
Yaani ushazoea. Ndio.
Ray kuzaa, mimi nikabeba mimba.
Angalia kwenye kamera, mbona angalia huko?
Ya, Shani akachukuliwa. Unaona mambo kama hayo. Lakini nilivumilia kwa sababu mimi siwezi nikashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu ya kitu fulani ambacho mwingine mtu amekifanya. Yeah, kama yeye alimwamaga kumuoa Shani na pale ndio nilikuwa niko mimba, ndio nilikuwa na stress nyingi, ningeamua maamuzi, lakini unaona kawaida. Na nilikuwa tu sawa, nilikuwa nimenenepa, nimependeza, yani sikuwa na stress kwa sababu yani mambo kama hayo hayawezi kaniumiza kwa sababu nilipitia makubwa. Na nilikuwa nipo, lakini hivi sasa hivi nipo huru.
Mshikaji anatumia madola kule, nimeona mahela mengi ameshikilia zaidi kama milioni ngapi, ana spidi na mtoto, alafu anatangaza mtoto mwingine anazaliwa. Kile kitu kwako kimekaa vipi kile? Hakija ku affect kabisa kile.
Hakuna atakachokifanya ambacho hakijafanyiwaga bwana, kama ni kuzaa tushazaa.
Ina maana unataka kuwapa go ahead kama ni kufanya wafanye.
Yeah. Wafanye tu watakavyojua. Yani wafanye yani ili mradi wafurahishe mioyo zao.
Okay. Guys, mimi na shoga yangu stories zetu zinakuwa zinaelekea kuisha kwisha. Neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, watu wanaofuatilia Moz Public TV.
Nawapenda. Yeah.
Okay, mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Najulikana kama Mr. Haujui. Ukiniita mtu na nusu unakuwa hujakosea. Nyuma ya kamera amesimama Director Boaz.
Subscribe Moz Public TV kama hujasubscribe.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.